Naam, bana, ni wakati mwingine mzuri sana ambao tunakutana kwenda kuzungumza stori za michezo, tukizungumza na wadau wengi sana wa michezo kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Hii leo tuko kwenye sayansi ya mpira. Mwalimu anaenda kutupitisha kwenye mawili matatu kuhusiana na michezo miwili iliyopita, ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga akimpasua TP Mazembe nyumbani, lakini pia Simba akishaini kwenye shirikisho ugenini dhidi ya CS Sfaxien. Bwana mwalimu, tuko vizuri?
Kwa tuko vizuri na tuko vizuri kabisa sababu baada ya ushindi wa Yanga makumbusho mvua inanyesha ni baraka manake. Kwa manake ni baraka kubwa sana.
Ni baraka hizo.
Ushindi wa Yanga unachochea na mafanikio mengine ambayo yanatokea. Of course tunazungumza klabu bingwa barani Afrika, mechi ambayo iliyoisha ya siku ya Jumamosi. Nilifanya na kituo chako kama unakumbuka interview moja. Niliwaambia katika Afrika mara nyingi sana wanajadili sana vitu viwili. Aidha ni kasi ya timu kwa muda huo au fomu ya timu kwa muda huo. Lakini kwa mara nyingi sana watu wanajadili kasi ya hiyo timu. Mazembe ni mkubwa barani Afrika, vikombe vitano sio vidogo. Bingwa mwaka 60 ngapi? 67, bingwa 68, 2009, 2010. Sio timu ndogo kwa bingwa barani Afrika. Ni timu yenye hadhi ya nyota 5 barani Afrika. Lakini walikuja kwa timing mbaya sana. Kipindi Yanga ambayo imeleta kocha mpya na Yanga ambayo imeanza kujitengeneza upya. Viashiria ambavyo vinaonekana ya Yanga kutia bao 5 bao 4 ingetakiwa liwe somo tosha sana kwa TP Mazembe wavokuja Benjamin Mkapa. Na wakikumbuka mechi ya mwisho na Yanga wanacheza mashindano ya kabingwa mashindano ya kimataifa katika ardhi ya Tanzania, Yanga alishinda 3-1. Wangechukua vitu viwili. Cha kwanza ni fomu ya Yanga ambayo inaonyesha katika mashindano ya shiriki ligi kuu pamoja na kimataifa. Na jambo la pili wangechukua historia inavyokutana na Yanga katika Benjamin Mkapa imekuwaje. Mazembe wangekuja katika hiyo mechi, wangeheshimu mechi. Kitendo cha TP Mazembe kuamua kupishana na Yanga Sports Club ikopo ni dharau kubwa sana kwa mpira wa Afrika. National anakuja Benjamin Mkapa apishane na Yanga Sports Club. Hakuna timu yoyote inakuja katika ardhi ya Tanzania inapishana na Yanga Sports Club. Ibenge yenyewe alipata matokeo mbele ya Yanga, hakutaka kupishana na Yanga. Alikuwa anapiga counter attack. Wewe Mazembe una nani unataka kupishana na Yanga? Kwa ile maafa ya Mazembe ambao wameyapata walijiandalia wenyewe kwa sababu hawakufanya research ya kutosha kuiangalia Yanga. Lakini Yanga ilienda kuna hiyo mechi kwa sababu walikuwa wana jambo kubwa sana na kimkakati mkubwa sana. Yanga ikitaka jambo lake lolote, hakuna timu yoyote duniani, hiwe Real Madrid, Man City, sijui National, sijui nani, hakuna. Yanga anasema nataka jambo langu fulani, ikamzuia, hakuna. Nakupa mfano. Tarehe 5 Novemba mwaka 2023, wana Yanga kote duniani tukasema mechi hii ya tarehe 5 tunataka kumpiga Simba bao 5. Simba alikufa bao 5 Benjamin Mkapa. Mwaka jana katika mashindano ya kabingwa barani Afrika, Yanga anacheza na Algeria hapa nyumbani baada ya kutupiga bao 3. Tukasema hii mechi inahitaji bao 4 Benjamin Mkapa. Belouizdad anakufa bao 4 Benjamin Mkapa, Yanga anaenda robo finali. Yanga Sports Club wameweka dhamira, wamesema na wanatamka wenyewe kwa Simba tutampiga mechi 10 mfululizo. Sasa hivi Simba amepigwa mechi 4 bado mechi 6. Hiyo ni maana yake ni dhamira ameiweka. Tuwazamilia TP Mazembe kumpiga Mazembe, alipaswa afe. Kivyo vyote Mazembe angetakiwa afe Benjamin Mkapa, kwa sababu dhamira imewekwa. Kwa mimi sijashangaa Mazembe kufungwa, lakini Afrika inashangaa ubora wa Yanga Sports Club. Kwa nini Yanga inawafunga au vigogo? Ilikuwa ni turning point ya kwenda robo finali kabingwa barani Afrika. Tungeshangaa na National wakubwa wenzetu, tungeshangaa na FC Rabat wakubwa wenzetu. Yanga kimemkuta nini? Mbona yupo robo finali kabingwa barani Afrika? Baada ya pale Afrika ndio ishajua sasa ukubwa wa Yanga na klasi ya Yanga. Yanga ni mkubwa kuliko TP Mazembe kwa sasa hivi.
Kasi ya Yanga mchezaji mmoja mmoja na Mazembe wa Yanga ni wakubwa kuliko wa Mazembe. Fomu ya Yanga sasa hivi Yanga ni bora kuliko TP Mazembe. Kuna CAF alitoa juzi, Yanga ndio timu ya pili barani Afrika kwa mwaka 2024 kwa kushinda mechi nyingi nyuma National. Walishinda mechi 58, National mechi 40. Kwa CAF wanatambua Yanga ni timu ya pili kwa ubora barani Afrika. Mazembe ni nani? CAF walitambua Yanga ndio timu ya tatu kwa kufunga bao nyingi barani Afrika. Ukiacha National Pyramid ilifuata Yanga Sports Club. Mazembe ni nani? Lakini tumevunja minyororo kutoka TP Mazembe. Kwa wageni Mazembe kwa kuja ardhi ya Tanzania, anamfunga Simba bao 4, anamfunga Simba bao 1, si bao ngapi? Anamfunga Azam. Kwa sisi tumevunja minyororo ya TP Mazembe. Akija Tanzania kuna kidume anaitwa Yanga Sports Club. Huyu anaweza kuzuia muda wote na anakufyatua muda wote na sehemu yoyote. Hiyo maana yake imetengeneza heshima kwa nchi na mpira wetu. Kwa ushindi wa Yanga sio ushindi tu wa Yanga, ni ushindi wa Tanzania wote, kwa sababu Watanzania wamepata faraja kubwa. Yanga ni kama tunu na fahari ya Tanzania kwa TP Mazembe. Kwa akija Tanzania kuna mbabe wake ambao ni Yanga Sports Club. Na imeweka historia, Yanga ndio timu pekee Afrika imemfunga mara nyingi TP Mazembe. Katika mechi 6 Mazembe amekufa 3. Kashinda 2, katoa sare. National hajafanya hivyo wala Mamelodi hajafanya hivyo, ni Yanga peke yake. Na binadamu mwenye maarifa ya kutosha angejiuliza, TP Mazembe amekuja kujifunza kwa Yanga mwezi mzima, walikuja kidaftari na penseli yao jikaa Jangwani, au uongo kweli? Yaani timu leo inafundishwa na Yanga ikaja kumfunga Yanga. Haiwezekani. Yanga ni chuo cha mpira barani Afrika. Mazembe amekuja kuchukua darasa, Township Rollers amekuja kuchukua darasa, na vilabu vingine vitakuja kujifunza. Mazembe ameona kuna vilabu vingi, kuna National, kuna Mamelodi, lakini ameamua klabu pekee kwenda kujifunza ni Yanga Sports Club. Kwani hajaona wote hao? Hapo ndo najua ukubwa wa Yanga Sports Club na timu zingine.
Sawa, mwalimu, hapo pia mna nafasi ya kufuzu kwenda hatua inayofuata ya robo finali baada ya ushindi huu. Matokeo ambayo pengine Watanzania wengi walikuwa wanasubiri jana ilikuwa na Al Hilal na MC Alger. Baada ya ile sare, angalau sasa hesabu zinaenda kukaa sawa kwamba michezo yenu miwili yote mkishinda mnaweza kufuzu. Safari yenu naiangaliaje? Umewashuhudia jana MC Alger na wapinzani wenu Al Hilal ambao wao kiuhalisia tayari wamekwisha qualify.
Sasa hiyo ndio safari ya mwanaume. Mwanaume huwa anapataga shida sana. Na nishaye kutoa mfano mmoja katika filamu zote. Sterling katika mwanzo wa filamu Sterling anateseka. Mwisho wa siku Sterling anaonekana na kuwa shujaa. Uongo kweli? Yanga ni Sterling na kabingwa barani Afrika. Wameanza kuteseka. Sasa Sterling anaanza kujionyesha. Ibenge hana uwezo wa kumzuia Yanga Sports Club. Yaani Al Hilal ya Sudani tangu 2015 imechukua miaka 10 ndio mwaka huu anaenda robo finali kabingwa barani Afrika. Akati Yanga ndani ya miaka 10 Yanga amecheza fainali ya shirikisho, amecheza robo finali kabingwa barani Afrika. Yaani timu kama Al Hilal ya Sudani inayojitafuta ikamzuia Yanga hii ya Ramovic. Ibenge ana uwezo wa kuizuia Yanga hii. Ibenge ana wachezaji hao wa kuzuia Yanga hii.
Nikakufunga huyu mwalimu kwa Mkapa.
Swali zuri sana. Alinifunga una nyakati gani? Alinifunga katika nyakati kocha ndo kwanza na wiki moja kazini. Ni sasa na wewe unaingia kazini wiki ya kwanza hujui makablasha nakaa wapi, sijui kamera nakaa wapi na kadhalika. Si unanielewa? Baada ya wiki moja nilivyomuona Ramovic jinsi anavyo training wachezaji, nikasema maafa mengine yanakuja katika ardhi ya Tanzania. Ramovic ameibadilisha mpira wa Tanzania, Ramovic amebadilisha mpira wa Yanga Sports Club. Gusa achia, twende kwao.
Anawasikia kaina mpira tena sekunde 30. Ni zambi kwa Ramovic. Flow ya Yanga ambayo inavyocheza, unaona kabisa Yanga inavyocheza ni timu tishio. Wanagusa ya kwanza, ya pili, ya tatu, wako golini. Kuna timu gani ambayo ina enjoy timu ambayo inafika muda wote golini? Magic Square ya Ramovic. Pembe nne za maajabu ya Ramovic imeenda kubadilisha mpira wa Yanga Sports Club. Sasa hiyo ukisema amenifunga, amenifunga wakati gani? Ndio hapo inakuja historia ya Sterling, anaanza kuteseka mwanzoni, mwishoni anapata furaha. Tunaenda kuheshimisha mpira wa Tanzania na mpira wa Afrika. Ibenge hajafungwa katika hatua ya makundi. Ibenge tunaenda kumfunga. Chukua hii ninachokuambia, Ibenge anaenda kufa nyumbani kwake. Na anakufa kwa ajili ya kuheshimisha mpira wa Afrika. Hii ijulikane Afrika, timu bora kwa sasa ni Yanga Sports Club.
Clement Mzize ameendelea kuwa lulu sokoni. Wakati dirisha lililopita la usajili alizungumzwa sana kuhusiana na Wydad, sasa zinaibuka story pia za Kaizer Chiefs na TP Mazembe kuvutiwa na huduma ya mchezaji. Wakati huo Yanga pia mko kwenye mashindano, mko tayari kufanya biashara ikitokea biz na tajo za kutosha?
Kwanza umetaja timu tatu. Umetaja Kaizer Chiefs, umetaja TP Mazembe, umetaja na Wydad. Si ndio? Timu ipo ipo kwenye klabu bingwa barani Afrika ambayo ina ndoto kwenda robo finali.
Kati ya wote hao, maybe Mazembe ndio yuko kwenye kundi moja, hao wengine wote,
Mazembe biashara yake imeshaisha.
kwa hiyo wote hakuna mwenye ndoto
Yaani Clement Mzize aache kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na Yanga Sports Club. Aende timu kama FC Rabat ambayo ina na Wydad, si ndio? Wydad ambayo inajitafuta. Yaani sasa na wewe unaacha kusoma fedha uende ukatafute shule yako pale Kimbinyiko School. Yaani uache Yanga ambayo ina ndoto kwa kuwa bingwa kabingwa msimu huu. Uende kuna timu ya TP Mazembe ambayo inajitengeneza kina Oscar. Yaani uende timu kama Wydad ambayo inajitafuta jitengeneze. Aha, jamani. Yaani uache wali kuku uende ukashindia ugali dagaa. Tuheshimu mpira. Na tushatangaza thamani ya Clement Mzize Didier Drogba ni bilioni 20. Ndiyo.
Hela ya uwekezaji hiyo.
Sikiliza mdogo wangu. Uwekezaji ambao tumefanya kwa Clement Mzize, inawezekana hakuna mchezaji ambaye amewekezwa zaidi zaidi ya Clement Mzize. Kakaa akafundishwa na Mwinyi Zahera. Ni kocha bora Ulaya. Gharama za kumlipa Mwinyi Zahera shilingi ngapi? Mafunzo training ya Clement Mzize akiwa chini ya Mwinyi Zahera shilingi ngapi? Katoka hapo akaja kwa Profesa Nabi. Tumempa mabilioni ya mafedha Nabi kwa ajili ya kumtraining Clement Mzize. Ametoka hapo akaja Gamondi, sasa hivi yuko Ramovic. Hizo gharama, muda, mafunzo, bilioni 20 unaona nyingi za fedha za uwekezaji. Inatakiwa izidi zaidi ya bilioni 20. Lakini kwa sababu anajitafuta ndio maana tukasema bei yake ya kuanzia bilioni 20 haiwezekani. Jiji tunafunga TP Mazembe bao 2 kuna mashindano ya kabingwa barani Afrika. Ukamuuze bilioni 2 bilioni 3, hapana. Bilioni 20.
Unamtabiria kufika wapi kwenye inji mbili ambazo ameanza? Tayari ana bao 2, anayeongoza hii michuano ana bao 3 tu.
Clement Mzize nahisi ndo atakuwa top scorer msimu huu CAF Champions League. Unajua tuna mechi mbili. Hizo mechi ambazo ukimwangalia kitaalamu jinsi timu inavyocheza, sababu jana Ibenge nimemwangalia, MC Alger ni jinsi ninavyoangalia wanavyoacha hizo gepu, jinsi anavyodribble Clement Mzize, jinsi anavyopiga miguu yote, yani akipiga kushoto kama kulia, kulia kama kushoto, anaenda hewani kwa kichwa. Hizo nguvu anazo, spidi ambayo anayo kwa zile mabeki. Mzize kwa top scorer msimu huu Maana yake tutashangaa kwa nini asiwe top scorer? Kwa sababu hizo timu zinatengeneza magepu na nguvu anazo Mzize. Mimi namtabiria goli 7 msimu huu kule CAF Champions League. Akienda kwa Ibenge, Ibenge tu anapigwa, Mzize anatia goli 1, anakuja pa MC Alger anapiga bao zake 4, Mzize anatia 2, anakuwa na goli ngapi? 5. Robo finali anatia goli 1, anakuwa goli ngapi? 6. Finali kabingwa barani Afrika anafunga goli 1, anakuwa goli ngapi? Sasa anakuwa top scorer msimu huu.